Teamwork. We work together. That's how we do it.
Yeah.
United. And then you can get it done. United,
Yeah.
unbreakable, unstoppable.
Up.
We're going to get through this. See you guys in a minute.
Okay. 15, 20.
Okay?
Yeah.
So everybody, now you see the range. You were asking me for that. I'm telling you, this is all of us African people all over the world. We have to come together, buy the African land for African people. If you don't do that, the other people, they're going to come and they're going to buy your land, and you're going to look up. It's their land, and they're saying and telling you, this is my land. Yes, because I have a receipt. I bought it. That's why we have to come together and buy it. You understand? United. And then we got to buy it all.
I forget Hello, habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni. Na sasa hivi tuko safarini, tunaelekea Kigamboni kwa ajili ya viwanja. So guys, tutakuwa kule kwenye mida ya saa 4. Ndio tuko njiani tunaelekea Kigamboni. Yeah. Tumekwama, tunarudi kutoka Kigamboni kuangalia viwanja. Tumekwama kwenye mchanga kama unavyoona, wababa wanasukuma. Unaona mchanga?
You got to stay over there.
Unaona mchanga?
Yeah.
Mchanga mwingi.
No,
Inabidi na baba washuke waanze kusukuma.
I really think we ought to push him while he's driving. I think while he's driving, we should be pushing. No, you need to go that way. Don't go up the hill. You need to go that way. What is he trying to do? Is he trying to go up the hill?
Hii ni gari tuliyoitumia kwenda Kigamboni, ila tumekwama kwenye mchanga. Tumeshangalia viwanja, sasa tunarudi, tumekwama kwenye mchanga.
So what were you trying to do? You trying to go up here? Just go around here. We just gonna have to push. See, he can't go up that hill. He has to turn the corner. It's too much. The hill is too kadogo. I mean, too keep.
Bebe.
Yes, you gotta turn. You gotta turn. There you go. See, this is what I'm saying. We gotta push. While he's driving, we have to push.
Tell them, maybe you should tell them in Swahili.
They understand.
Oh, they understand?
Yeah, they
Okay. See,
Hapa inatoka.
when he goes, he's back, we got to be behind pushing at the same time.
Kupush nyuma imeshindikana. Twende mbele.
Twende mbele.
Mdogo mdogo hivyo hivyo.
I think we should push going forward. Okay, let's do it. African power, baby. Man power.
Au tungerudi nyuma kidogo alafu tulikotoka na kule.
Cock. Let's go.
Ili tukiondoka wote mnakuwa mnanisukuma moja kwa moja.
Poa. Test kutoka nayo hapa.
Tungerudi nyuma kidogo.
Lakini hapo umesema shida ni kona hiyo.
Test oya oya.
Maana bado
Test kutoka nayo hapa.
Hapa.
Lakini patalia ya kule upande huku.
Something happened. Sounds good to me. We're going to push this way.
Unajua shida ni hiyo tairi ya mbele. Yaani huku nyuma hamna hata kama kuna
Huko mbele.
Now you can say something, maybe you want to say something.
What I want to say, unbreakable, united,
Yeah.
unbreakable, and unstoppable. We're going to get through this. See you guys in a minute.
Okay.
Hapo nao wanapita huku huku.
Kelele hapa ni ibada nyumbani.
Watu wamekusanya kuni wanachukua kwa ajili ya kupitishia gari.
Na ndo mida yao ya ibada hiyo.
Huu ni msikiti kumbe?
Teamwork. We work together. That's how we do it.
Yeah.
United. And then you can get it done. Oh, one thing. Everybody, all of us African people all over the world, we have to come together, buy the African land for African people. If you don't do that, the other people, they're going to come and they're going to buy your land, and you're going to look up. It's their land, and they're saying and telling you, this is my land. Yes, because I have a receipt. I bought it. That's why we have to come together and buy it. You understand? United.
Hivi lunch time bado eh?
Njaa hii kweli lunch time itakuwa bado saa 8.
Saa 8 tu bwana.
Tuamshe au sio?
Wanaanza kuwaza hadi zile cruiser zenye nani zile. Hizo unavuta
Akifahamu vizuri chuma inaanza kuvuta yenyewe. Au tufanye kama saa zile.
I'm Babu. I'm Babu. But strong Babu. We did it.
Let's go.
Okay, gari yetu sasa imeishatoka, wameisha kuamua, wanaume wameisukuma kutoka kwenye mchanga. Sasa tunaanza safari. Yeah, bye. Tutaonana baadaye jamani.
I'm in Ununio. Yeah, and I was told Ununio like 10 years ago, miaka 10 years past. Like this. Now, many houses.
Yeah. Sasa tuko Kigamboni. Tuko kwenye viwanja. Tumeshaelekezwa kwenye ramani jinsi viwanja vilivyo. Sasa tunakwenda kuoneshwa viwanja vyenyewe. Viwanja viko maeneo haya, vingine maeneo haya. Tunaanza maeneo haya huko. Baada ya hapo tutarudi tena huko. Okay, asante.
Ambavyo tayari vishakuwa paid.
Nyuma yake ndo hivi.
Nyuma yake ndo kuna hizi hapa block ambazo zina hivi viwanja.
He said,
Ipi?
Sio mbali na barabara kubwa.
Hizi ni 1000 na kitu. Hapa kuna 1518,
Na unataka uone? Haya, ona.
Nataka aje site alafu asishuhudie.
1426, 1000, yani ni 1000 na kuendelea. Yani viwanja vikubwa.
Sio chini ya
Anataka achane hilo karatasi, sio kwamba anataka
Ya sio chini ya
1400.
aone.
1000. Kwa hiyo ni viwanja ambavyo vina, yani ni square mita kubwa. Unaona? Na hapa kilicholipiwa mpaka sasa hivi ni hichi kimoja ambacho kilikuwa kina square mita 1403.
Hichi ni nini hichi?
Hii ni plot. Hichi ni kiwanja. Hichi ni kiwanja ambacho mteja anaruhusiwa kukichagua na utaanza kufanyia kazi.
Like hapa yani yupo katikati, hii ni njia.
Hii hapa ni barabara kubwa, umeona hii? Hii hapa. Kwa hiyo yupo katikati ya hiki hapa kibarabara kidogo na hii barabara kubwa. Umeelewa?
Samani, nionyeshe tena, umesema hapa sasa hivi tuko wapi?
Sisi tuko hapa.
Ambapo ndo hapa.
Ndo hapa. Hapa.
Hapa barabara hiyo huko. Ah, kwa viwanja hivi hapa ndo kuanzia hapa kwenda huko ndo hivi vilivyo.
Ambavyo kuna vingine nimeupdate kwamba vimeshakuwa paid na kuna vingine bado viko vinapatikana.
okay, brother. You see this line here? This thick blue line, babe.
Ah, jua joto.
You listening? Yeah. This thick blue line right here. What does that mean? Because it's here, it's here, it's,
Yeah.
yeah, there. What does that mean? Because that, do you know? If you don't know, it's okay. But this line, what does this line mean? Because here, thin. Here, kubwa,
Ndo ndogo.
Okay.
kidogo.
Just like a decoration. Haina maana yoyote ile.
Decoration? Okay.
Yaani hizi na hizi ni sawa, the same.
Okay. So now, these plots, these houses only, nyumba only, or can you do business here too?
No. There is some plot which is available for commercial and residential.
Right, commercial, residential.
Yes.
It looks like here, but only here and here.
Yes.
So, okay.
Let me show you in our sketch here.
Okay.
There is some plot in this area.
Yeah.
In this area, this one with the commercial plots. This is a commercial and the residential.
Commercial only. Commercial and residential. Ndio.
Yes, there is this plot here, the same for both commercial and residential.
Commercial and residential, both. Okay. But here, hapana.
No.
Just residential.
Yeah, residential only.
Gotcha. So here, yeah, you getting video good. So here, commercial and residential.
Yeah.
Here, commercial and residential. But blue, they already bought. Finished.
All sold out
Already paid.
Yep. Okay. All right. So the only
except this one.
step down.
Yeah, this only one plot
Okay. Oh, right here.
How many square
remaining here.
Santa.
meters? 400?
That one looked like 400. Yeah.
Hii hapa pia haijalipiwa hii hizi nne.
400 square meter.
Commercial, residential, or residential?
Lakini hizi ni residential. Residential only.
Okay. All right. So,
Hizi ndo zilikuwa ni for both commercial and residential.
yep, and commercial, residential. So these are available right here.
Available.
And here's the main road.
This is main road.
Okay. Babe, see my finger?
Yeah.
Available, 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 commercial and residential. Sante sana.
Sawa. Tumeelewana hapo jamani? Kwa hiyo sasa nyinyi ndo mchague tuanze kupita wapi? Tuanzie huku, tuanzie hivi, si ndio?
Hapa si tupo hapa, maanake tunapita hivi tunaviangalia hivi.
Sisi tuko hapa.
Ndio maanake
Wala hakuna tatizo. Tunaweza tukapita hapa tukaangalia hivi tukazunguka tukapitia nyuma ile nyumba tukafika mpaka huku pia.
Sorry, nina swali moja kaka. Aha, umesema vimepimwa kwa maana yake vina beacon.
Kuna block zina beacon. Kwa mfano kama umeona hii sehemu hii hapa, hii phase 1. Hivi viwanja vyote hapa vina beacon. Hawa ni watu ambao tayari wengi tumeshawakabidhi. Ndio maana tunafanya process.
Hivi ambavyo bado havina beacon.
Vina ribbon nyingi, zina pini zile za chini na ribbon kama ile ya
Ribbon kama ile pale. Sasa let's say sasa nimechagua kiwanja hiki hapa. Ukanionyesha ribbon yako ndio hii hapa.
Ndio.
Leo umeleta, siku nyingine nitaka kuja mwenyewe nitajuaje kwamba hivi ndo hapa?
Ah, okay sawa. Labda ni kutolea ufafanuzi kidogo. Huu mradi sisi tunategemea kufunga mwezi unaokuja, mwezi wa 12. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 12 kitu kilichobakia ni umeona huku hizi block za huku zote hizi zina ribbon na tumeshachonga barabara. Kilichobakia ni kuja kutoa ile pini pale chini kuja kupanda beacon. Sawa. Kwa hiyo tunapotegemea kufunga mwezi wa
Hapa ndo 16 bose.
16. Hiyo point iliyotokea hapo.
Ndio hii hapa.
Kupata ni hapo.
Ah. Nimekusoma.
Hiki ni kiwanja kimoja nataka nikikamilishe vile vile. Pointi ya kwanza ile, ya pili hapo. Sasa tunaenda kusomea pale, ya nne tunasoma.
Now he measure
To show you the plot.
Yeah, one plot for square meter 400.
Na hii hapa, hii plot hizi ambazo bado hatujapanda beacon. Kwa hiyo kama ni issue ya kukukabidhi kiwanja kwa siku ambayo labda wewe ndio leo siku yako ya kwanza umefika, ina maana kwamba siku ya pili lazima kuje na mimi tena ili nije kukuonyesha kiwanja chako. Kwa hiyo hata kama utachagua leo ukaenda ukafanya malipo kwenye kiwanja ambacho tayari kina pini au hakina pini, ukasema kwamba nahitaji nianze kufanya malipo, lakini nahitaji next week ninapokuja nikute kiwanja changu tayari kina pini au kina beacon, ni sawa.
Kwa maana hiyo hakuna mambo ya kuuza kiwanja mara mbili.
Hapana, hapana, hapana. Sisi toka tumeanza kuuza huu mradi hatujawahi kuuza kiwanja kimoja kwa wateja wawili. Wala hatujawahi kufanya yani mtu akachagua, wewe ukachagua, afu kuna mteja mwingine tena akaja akachagua wiki inayofuata bila kupata taarifa kutoka kwako wewe. Lazima tupate information kutoka kwako wewe.
Do you know when they
Hapa hizi ni 300 na kitu.
400.
Yaani hizi ni block za 300 300. Hii hapa ni 402.
402 babe.
No, there are some
402 per square meter?
No, not per square meter.
Hii hapa ni
Square meter.
400.
residential na commercial. Hizi za
400.
Hapa ni moja tu ndo 400, nyingine 300.
Na
huku ni makazi peke yake.
Moja hiyo ya 400
Hii hapa.
Ni hii hapa 402.
Hizi huku
Bei ngapi?
402 unamaanisha nini samahani?
Square meter.
Square meter.
Square meter, yeah.
Oh, square meter 402 babe.
Square meter. Okay. All right. So, Umeme, when do they expect to bring Umeme to this area?
Ah, okay.
Approximately.
Swala la umeme kwa mradi wetu ni bado sana, kwa sababu umeme ambao utakuja kwenye hii site utatokea kwenye ile center ya Tundu Songani. Kwa sababu kutokea pale, yaani kutokea kwenye hii project yetu inapoishia mpaka pale kufika pale kwenye ile center almost ni kama mita 800, haifiki hata kilomita 1. Kwa hiyo umeme utakao kuja hapa ni umeme ambao utatokea pale ambapo ni mita 800 kutokea pale kuja hapa center.
Kwa hiyo kule umeme upo.
Kule umeme Tundu Songani pale umeme tayari upo. Yaani pale kila kitu kipo.
Okay. All right. And now, Maji.
Na maji?
No, Maji.
Maji, Maji katika hii site yetu hapa kuna makazi ya watu, pale kuna mama anaishi na pale kuna watu wanaishi.
Asante.
Na tukienda hivi mnaona kuna nyumba. Wengi wanaoishi hapa wanachimba visima. Ardhi ya huku maji hayako mbali. Kama njiani, kama mlikuwa mnaangalia kuna watu wamepanda mahindi. Sawa, wale wanamwagilia.
Sema kwa Kigamboni hakuna maji ya Dawasco.
Darasa no.
So yeah, No Dawasco.
No Dawasco.
So we can dig down?
Yeah, you have to drill.
How many meters?
Ukija wajipange kwenye baba.
Eti kwenda chini upate maji kaka.
Sasa siwezi kukupa uzoefu kwamba eti ni mita ngapi, lakini maji huko hayako mbali. Yaani maji hayako mbali. Yaani ukichimba, kwa sababu hata yule anayejenga yule ana visima vyake viwili pale chini. Yaani ni vya kuchimba tu kwa mkono unapata maji.
You not drill to go mbali.
Sawa.
Yes. Kidogo even to use your hands kidogo you can find water.
Just kidogo. Oh, okay.
Yeah.
Asante sana. Everybody start digging. Let's start. Let's start.
Kwa hiyo tunaweza tukatembelea hivi, tukazunguka, tukatokea hivi.
Asante sana, brother. Okay.
Alafu tutamalizia huku sasa au
Sasa ndio maana nikawa nataka suggestion zenu kwamba nyinyi mnataka tuanzie wapi.
You want to say something?
Hey, listen.
Lakini hamjasema.
It's nzuri sana. This is beautiful.
Sehemu ambazo viwanja vinapatikana ila
It looks like it's very doable. It's a long-term investment. The price is very, very nice.
Huko ndio kuna viwanja vingi.
I think they were saying some of the plots that we
Ni hivi.
ila gari
saw that we were interested in. I'll show you that later.
Gari huko inafika lakini sio mbali.
The price per square meter, what did he say?
kwa kutembea tunatembea miguu.
Mia,
Sisi kwa hapa.
remember?
380
Nilikuwa nimesema tupite na hii barabara.
Mia tatu?
themanini
Sawa.
Themanini.
Tuzunguke hapa,
Mia tatu.
for 1 square meter.
For 1 square meter. Mia tatu.
Themanini.
Themanini.
3,800.
Yeah, there you go. Come on now, because then we got to buy it all.
Babe, I forget it.
You know?
All of them.
Oh, everything. So, no, tell me again. So, price per square meter?
3,800.
Elfu tatu mia nane.
Mia nane.
Elfu tatu mia nane. So we're going to let you guys know.
Sio hapa.
We're going to take a good look at it, and then I'm coming to talk to you a little bit more.
Kwa hiyo viwanja vyote ndio maana tuweka
So now you're seeing the range. We from this range, elfu tatu
vyote vinaingia
Mia nane.
mia nane, all the way up to elfu kumi na mia tano.
bonde.
Yaani wewe tupeleke moja kwa moja
Remember some of the other places.
Yeah, and other place 15,000.
Yeah. Even thelathini.
Yeah, even 35, 30, 20.
Okay. So everybody, now you see the range. You were asking me for that. I'm telling you, this is the range. When it's less developed, here, Umeme, electricity is not here yet. The water, well water, you dig in it. Did he say that they have the water on this?
Neighbor, they do.
Neighbors, they do. So, okay. All right. So I'll be talking to you soon. Uhuru. Uhuru. Uhuru.